Kulikuwa na huyu mshikaji alikuwa na mpenzi wake hapa, na mpenzi wake akawa anamwambia, "My love, mbona umebadilika sana siku hizi? Yaani sikuelewi kabisa." Sasa mshikaji akawa anasikiliza kwa umakini sana, yaani akawa hana la kusema, akakaa kimya. Lakini mpenzi wake alikuwa anaongea sana, anasema, "Kwa hiyo unaondoka hivyo, unamaanisha nini mpenzi wangu? Mbona hivyo sio vizuri?" Lakini kuna jamaa anaitwa Matekino Mnyangala, ni chinga ambaye yupo anapatikana hapa Green City Mbeya, Tanzania. Anapatikana stendi ya Tukuyu, njia ya kuelekea Kyela, karibu na kituo cha polisi. Anaitwa Matekino Mnyangala. Namba yake ya simu ndio hiyo ambayo unaiona kwenye kioo chako. Unaweza ukampigia simu na anaweza kukutumia kila kitu ambacho unakihitaji hapo ambacho unakiona katika macho yako. Ni muuzaji wa taa aina zote, ni muuzaji wa kila kitu ambacho unakiona. Huyu Matekino Mnyangala ni mtu kweli kweli, yaani vitu vya urembo na vitu mbalimbali, cheni, saa, kila kitu. Huyu jamaa ni noma. Lakini pia usiogope kumpigia simu wakati wowote, anapokea simu yako na mtaweza kufanya biashara, kwa sababu vitu vyote ambavyo unavihitaji wewe vinapatikana hapa kwa Tekino Mnyangala, na sisi tunaendelea. Sasa huyu dada alikuwa anamwambia huyu jamaa kwamba wewe umebadilika sana tangu umeondoka hapa nyumbani na umebadilika kinomanoma yani. Sasa jamaa alimwangalia sana, kiukweli anampenda sana mpenzi wake. Sasa akashindwa namna kuvumilia, ikabidi aweze kusogea kwa mpenzi wake ili waweze kuyamaliza. Sasa huyu mshikaji akapiga magoti, akaanza kumwambia mpenzi wangu, naomba unisamehe sana, ninafahamu kuwa mimi nina makosa na ndio maana nimepiga magoti ili kukuomba msamaha. Sasa jamaa akawa anaomba msamaha kwamba mpenzi wangu, naomba unisamehe sana, na mpenzi wake kwa sababu hana roho mbaya, hawajakosana, ikabidi sasa huyu jamaa amchumu kwa sababu ni mpenzi wake ambaye anamuelewa kinoma sana. Sasa alifurahi sana huyu dada, yaani mpenzi wake anamuonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Nyuma maiki, mimi ni Ano Voice jitu la mtumba chuma cha Mjerumani, ni kuomba usipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele na kuwa kwanza kabisa kupata vitu vikali. Thank you guys.